Hii ni sehemu ya mwisho kabisa, sehemu ya 7 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Ukurasa nambari 10 iliyoandikwa na mtunzi Hans Marcelini. Mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Na kujuza tu kwamba simulizi hii imeshaisha yote kabisa kwenye application ya SMX app, na waliokuwepo huko wameshamaliza zaidi ya wiki moja iliyopita. Simulizi zote nzuri ambazo zinakuwepo hapa, jua kwamba huko kwenye application hiyo zimetangulia. Kwa hivyo ni wewe kudownload application na kuenjoy mwendelezo wa simulizi hii nzuri inaitwa Ukurasa nambari 10, na hii ni sehemu ya mwisho kabisa. Kama nakumbuka vizuri, sehemu iliyopita, sehemu ya 6 tulipoishia ilikuwa ni pale ambapo Maua alikuwa anastaajabu sana story ya Bwana Isaac kwamba alikuwa amenunua samaki na samaki mmoja aliyekuwa amebakia mara baada ya wote kuwala, mara baada ya kuingia majini tu akaonekana kukimbia samaki huyo ambaye amekaangwa huyo. Kilichoendelea, karibu sana katika sehemu ya mwisho kabisa, sehemu ya 7. Maua aliendelea tu kunitazama na alikuwa anaweka ishara fulani kama ambaye alikuwa anahitaji kuzungumza kitu hivi. Maua, nilipaza sauti kumuita huku nikiwa namtazama Maua. Dokta, naye akaniita vile. Nilimtazama kwa shauku na kutaka kusikia kile ambacho alikuwa anahitaji kuzungumza. Huko ndiko kwenye suluhisho letu, dokta. Suluhisho? Kivipi sasa? Wakati tulipokuwa tunaenda kule pale usingizi uliponipitia hadi nikastuka, unakumbuka? Ndio, unakumbuka. Basi kuna ndoto pale niliota. Nilimtazama Maua kwa sekunde kadhaa kabla ya kumtupia swali. Ni ndoto gani ambayo uliota? Maua akaziachia pumzi kwa nguvu kabla ya kuanza kuzungumza. Niliota kuna mtu ananielekeza kwamba tutakapofika sehemu ambayo litatokea tukio la ajabu, ndipo hapo hapo kwenye suluhisho la kupambana na wale viumbe. Na kitu hicho ulichonieleza wewe ni tukio la ajabu lenyewe. Kwa hivyo naomba tuanze kurejea tena kule kule ambako tumetoka. Nilibaki nikiwa namtazama tu bila kuzungumza neno lolote, nikiwa najaribu kutafakari uhalisia wa ndoto ile na tukio la samaki ambaye alikuwa amekaangwa kurudi kwenye uhai. Inawezekana ikawa kweli? Bila shaka, dokta. Alizungumza pale na alikuwa anawasha gari. Alianza kuhangaika kuigeuza gari na hatimaye ikafanikiwa kukaa sawa sawa. Akaitoa kwa kasi na kisha kuyatafuta masaa 6 mengine ili kufika pale ambapo tulikuwa tumetoka, ambapo huko ndiko kulikuwa kumefanyika lile tukio la ajabu. Maumivu ya mguu kwa muda ule ndio nilikuwa nayasikia barabara. Sana sana kulipokuwa kunasababisha maumivu hayo ya pambe sana sana kilichokuwa kinasababisha maumivu hayo ya pambe moto kilikuwa ni kile kidonda cha meno ambacho nilikuwa nimeachiwa na yule kiumbe ambaye alikuwa amelifanya zoezi la kutafuna mguu wangu. Na kwa namna moja ama nyingine pia kulikuwa na uvimbe kuzunguka kidonda hicho. Nilijitahidi sana kuvumilia. Safari ilizidi kuendelea tu kama kawaida, hakuna gari wala mtu ambaye tulikuwa tunapishana naye. Usingizi ukiwa tayari umeshanipitia, nilikuwa nahisi nikiwa naguswa kwenye bega langu na upande wa kulia. Nilifumbua macho yangu, ndipo sasa nilipokutana na Maua ambaye huyu nikajiinua kwenye kiti ambapo nilikuwa nimeegemeza na kuketi vyema kabla ya kutazama kule mbele. Nilitoa macho yangu kwa mshangao mara baada ya macho yangu kutazama mbele kupitia kioo cha gari hiyo ambayo ilikuwa imesimama. Niligeuza uso wangu na kisha kumtazama Maua, na huko nilikuwa nimejawa na wasiwasi kweli kweli. Ni nani yule? Nikamuuliza vile swali Maua, na huko nilikuwa namtazama. Maua akanijibu kwa ishara kwamba hamjui. Niligeuza uso wangu mbele kuendelea tu kumtazama mwanaume ambaye huyu alikuwa anaona na macho yangu. Alikuwa ni mwanaume mwenye rangi ya chungwa na huku kidevu chake kilikuwa kimejaliwa ndevu kibao kiasi cha kujificha kisionekane kilikuwa na muonekano gani. Kichwa chake kilikuwa kimenogeshwa na kipara kilichokuwa na kung'aa kweli kweli. Sio kwamba muonekano wake ndio ulinifanya nishtuke mara tu baada ya kumuona, bali ni namna ambavyo alikuwa ameketi juu ya maji ya bahari bila kuzama. Alikuwa ameketi na kuikalia miguu yake ambayo alikuwa ameikunja, na huku viganja vyake vya mikono yake alikuwa amevifudikiza juu ya mapaja yake. Alitulia tuli, ndevu zake tu ndizo zilikuwa zinacheza cheza muda ule. Bila shaka alikuwa anazungumza kwa sauti ya polepole hivi. Niligeuza tena uso wangu kule ambapo alikuwepo Maua. Sasa anafanyaje pale? Nikamuuliza vile kwa sauti ya kudongona hivi. Itakuwa na swali labda. Ana swali? Ana swali juu ya maji? Kabla Maua hajaliachia jibu la swali hilo, nilikiona kile chuma kikiwa kinasimama juu ya maji. Mungu wangu. Nilizungumza vile na kwa kasi ya mapigo ya moyo yangu yalikuwa yanaongezeka mara baada ya kukiona chuma hicho kikiwa kinatembea juu ya maji bila kuzama kabisa.
Maua, Maua, geuza gari tuondoke, atatuua huyu. Ana tofauti gani sasa na wale ambao wanatukimbiza huko? Hapa siwezi kabisa lolote dokta. Siwezi lolote kwa namna ambavyo natetemeka hapa. Nilipomtazama vizuri Maua mara baada ya kauli ile, niligundua ni kweli kabisa kwamba alikuwa na mtetemeko wa hatari kweli kweli. Kile chuma sasa kikaifikia gari yetu. Amani ya Mwenyezi Mungu iwe juu yenu, alizungumza vile huku akiwa amesimama nje ya gari hiyo upande ambao alikuwepo Maua. Tulibaki kimya tu tukiwa hatujui kabisa tumjibu kitu gani. Alikuwa ni nabii ama alikuwa ni mtume? Bado alibaki na maswali ambayo alileta ukakasi katika kichwa changu, kwa maana kwamba historia ilisema kwamba zama za manabii na mitume zilikuwa zimeshaisha. Je, huyu ndiye mpinga Kristo ambaye aliahidiwa kwamba atakuja? Maswali ya namna hiyo yalikuwa yanazidi kunitia hofu ndani ya moyo wangu. Japo mwili wangu ulikuwa unatetemeka kwa baridi, lakini jasho alikuwa kabisa kusumbua mwili wangu. Maua, akaita vile, na uso wake alikuwa anautengenezea tabasamu. Wote macho yetu yalikuwa kwake tu. Msiniogope. Mimi ndiye kiumbe mwema ambaye ulioteshwa katika ndoto kwamba nina msaada kwenu. Nilimuona Maua akiwa anazishusha pumzi kwa nguvu mara baada ya kauli ile ya chuma kile. Japo alikuwa amezungumza maneno hayo, lakini kwangu haikuwa sababu ya kukaa sawa sawa. Bado wasiwasi ulikuwa unaendelea tu kusumbua moyo wangu sambamba na mwili kwa ujumla. Nimekuja kuwaonyesha njia ya kupambana na viumbe vile ambavyo leo nitawaambia asili yake. Tokeni ndani ya gari na kisha mlifuate. Maua akanigeuzia uso wake na kunitazama mimi, nami nikawa namtazama tu. Hali hiyo ilitufanya tubaki tukiwa tunatazamana kwa muda. Msiniogope, njoeni, kilizungumza vile kile chuma, na huku kilikuwa kinarudi nyuma ili kusudi kupisha nafasi ya mlango kufunguliwa. Tukafunga milango na kisha kushuka. Nikazipiga hatua kuzunguka upande ule ambao Maua alikuwa amesimama na kile chuma ambacho kwa urefu wake kilikuwa kimetupita mara mbili zaidi. Japokuwa mimi nilikuwa ni mrefu zaidi ya Maua, lakini kwa huyo kiumbe nilionekana ni mfupi kabisa yani. Chukua hii na kisha ficha nywele zako, kilizungumza vile kile chuma na kisha kikamtupia Maua shuka ambalo hili lilikuwa limeupamba mwili wake. Maua akalipokea lile shuka lililokuwa na rangi ya sanda na kufanya kama alivyokuwa ameamrishwa. Nifuateni, alizungumza vile na huku alikuwa anazipiga hatua kuelekea kwenye maji kule ambako alikuwa ametokea. Mimi na Maua tulibaki tu tukiwa tunaangalia na tusielewe kabisa namna gani tunaweza kumfuata kwenye maji, ili hali sisi hatukuwa na uwezo wa kutembea juu ya maji kama yeye. Kile chuma mara baada ya kuona kimya hakuna ambaye alikuwa anafuata akageuka. Vipi, mbona mnifuati? Tunaogopa kuzama, nikajibu vile kwa kuropoka hivi. Aliacha tabasamu yule kiumbe na kisha alizungumza. Anzieni kwa jina la Mwenyezi Mungu na kisha chukueni hayo maji na osheni viganja vyenu vya mikono, sukutueni na kisha osheni nyuso zenu pamoja na pua. Na muoshe pia mikono yenu yote miwili, kichwa, masikio mawili na miguu miwili kwa mtiririko huu, halafu nifuateni. Nilimgeukia Maua, nilimwona akiwa anaanza kufanya vile kama ambavyo huyu kiumbe alikuwa ameelekeza, nami nikaanza kufanya, na huku nilikuwa naigiza kama vile Maua alivyokuwa anafanya. Cha ajabu ni kwamba ile tu namaliza kunawisha miguu yangu nikajikuta niko juu ya maji hayo machache ambayo nilikuwa nimeyakanyaga. Hata nilipotazama Maua naye pia alikadhalika alikuwa vile vile. Ina maana kwamba ukifanya hivi kwa maji tu ndio unaweza kutembea baharini? Nilikuwa najiuliza vile maswali ndani ya nafsi yangu, lakini sikuwa na majibu kabisa. Na njoeni, kweli ukistaajabu ya Musa ya Firauni hutoyaacha kuyaona. Tukaanza kuzipiga hatua tukiwa tunatembea katika maji hayo ya bahari bila kuyumba wala kuzama. Tulizidi kuzipiga hatua nyuma ya chuma hicho mpaka kiliposimama nasi tukasimama. Ilikuwa ni mahali ambapo hatukuweza kabisa kuona sehemu yoyote ile, sio kule ambako tulikuwa tumetokea wala upande mwingine wote ule. Akatugeukia yule kiumbe, aliganisha macho yake akiwa anatutazama tu kabla ya kuachia tabasamu. Mimi pamoja na Maua tulikuwa tumeganda tu tukiwa tunamtazama kwa utiifu mkubwa sana ulioambatana na uoga ndani yake. Mimi naitwa Kumbi la Moto, alizungumza vile na huku alikuwa anatutazama kwa zamu, mimi pamoja na Maua. Akaendelea kuzungumza. Nipo hapa kwa kazi maalum kwa ajili ya kuwaonyesha msaada wa kupambana na viumbe ambavyo vilifungwa ili visije vikachangamana na dunia. Alinyamaza mara baada ya kuyazungumza hayo, na huku alikuwa anatutazama kwa uso ambao uliondokwa na tabasamu kabisa. Akaendelea kuzungumza huyo mzee. Chanzo cha yeyote ni Al-Kitabun. Nilimtazama tu bila kuelewa ni nini ambacho alikuwa anazungumzia. Kabla sijatafakari vyema nikamsikia akiwa anaendelea tu kuzungumza. Kitabu alichokiokota binti yako ndio sababu ya haya yote. Ni kitabu ambacho kina mambo mengi sana ya siri ambayo yamefichikana.
Alinyamaza kidogo na kisha kuzishusha pumzi kidogo na kisha akaangaza uso wake huko na kule kabla ya kurudisha tena uso wake kwetu. Dunia ina mambo mengi sana na siri nyingi sana za Mwenyezi Mungu zimefichwa. Ili kupata ufalme wake ni lazima uwe mchangamfu, ufanye juhudi katika kumtumikia yeye pasi na kumshirikisha. Akatulia kisha akayaruhusu mafunda ya mate kupenya katika koo lake. Sauti ya mafunda hayo ilipenya mpaka kwenye masikio yangu wakati akiyapitisha kooni mwake. Aliendelea tu kuzungumza mzee huyo. Mnamo miaka ya 90 kulikuwepo na bwana mmoja ambaye alikuwa anatafuta mtoto. Yaani ilitokea mara baada ya kuishi kwa muda mrefu sana bila mkewe kubeba ujauzito. Na huyu bwana alikuwa anaenda kwa jina la Kutinginya. Alikuwa anaishi pwani ya Tanzania katika mji wa Kilwa. Umri nao ulikuwa ukimtupa mkono kweli kweli, ndipo sasa alipoamua kutumia njia mbadala ili kujipatia mtoto. Alikwenda kwa mtaalamu wa jadi kijijini kwao kipindi hicho. Mtaalamu huyo alimpatia tiba na masharti makuu mawili. Sharti la kwanza ilikuwa ni kwenda kuiba kitabu cha siri katika mji usiokuwa duniani, mji wa siri. Alitulia kidogo kisha akashusha pumzi zake kwa nguvu kabla ya kuendelea kuzungumza. Sasa hicho ndicho kitabu ambacho alikiokota marehemu binti yako wewe. Ilikuwaje mpaka kilifika mikononi mwako? Naomba tega masikio yako kwa makini sana na tena sana. Kimoyo changu kilikuwa kimeshaanza kudunda kwa shauku ya kuifahamu historia hiyo ambayo nilikuwa nimeshaanza kuhisi inawezekana huyu ambaye alikuwa anazungumziwa, inawezekana kabisa alikuwa ni babu wa babu yake, babu yangu mimi, lakini haikuwa vile. Chuma kumbe la moto akaendelea tu kuzungumza. Sharti la pili ilikuwa ni pindi atakapopata mtoto basi ampachike jina la Kititu Nyantutumbe, ikiwa ni ishara ya kumtukuza jini wa huyu mtaalamu ambaye huyu anaenda kwa jina hilo. Akatulia kidogo akiwa ananitazama usoni kabla ya kuendelea. Safari ya Bwana Kitinginya kujitoa muhanga kwenda kutafuta kitabu hicho ilianza. Ilianzia sehemu ambayo inaitwa Jabari Turi katika bonde la Tua, mji ule ambao kwenye ndoto yako ambao uliota ndipo safari yako ilianzia mpaka ukapelekwa linapozama jua. Unakumbuka uliota hiyo ndoto? Nikajaribu kufikiria na kweli nilipata kumbukumbu kwamba niliota ile ndoto. Nilitikisa kichwa kuitikia kwamba ni kweli. Na nikuibia siri tu, haikuwa ndoto bali ilikuwa ni uhalisia kabisa. Kwa nini ulienda huko? Endelea kunisikiliza. Aliacha tabasamu pana na huku alikuwa anaamua kuketi kabisa juu ya maji. Ketini, ketini na nyie. Na sisi tuliketi juu ya maji kwa staili ile ile ambayo alikuwa ameketi yeye, na kisha aliendelea tu kuzungumza. Akatolewa hapo sasa kimaujiza kwa msaada wa yule jini aliyeenda kwa jina la Kititu Nyantutumbe. Alifika katika huo mji na kwa bahati nzuri alikikuta kitabu kikiwa juu ya meza ya dhahabu, na kwenyewe walikuwa hapo kwenye chumba kingine kabisa wanasherehekea. Siku hiyo walikuwa wanasherehekea mfalme wao ambaye alikuwa anaenda kwa jina la Sultani ya Bashi kupata mtoto ambaye ni mrithi wake. Kama nakumbuka vizuri, katika safari yako ulikutana na kiumbe ambacho kilitandikiwa zulia kabla ya kupita. Unakumbuka? Nilitikisa kichwa kukubali kwamba nilikuwa nakumbuka mara baada ya kumbukumbu hizo kupenya kichwani mwangu. Basi yule ndio alikuwa na mtoto wa huyo Sultani ya Bashi ambaye kwa sasa ni hayati. Alizikwa miaka 2000 hivi iliyopita. Basi Bwana Kitinginya akachukua kitabu kile na punde tu mara baada ya kushika akajikuta yuko ndani ya chumba cha mtaalamu wake. Alipongezwa sana mara baada ya kufanikiwa kurudi na kile kitabu. Na siku hiyo hiyo alipoenda kukutana kimwili na mke wake ilikuwa ni balaa. Masaa matano Bwana Kitinginya alikuwa anatinginya tu mwili wa mkewe. Mimi na Maua tukajikuta tukiwa tunacheka chini chini mara baada ya kauli hiyo. Aliendelea tu kusimulia. Siku hiyo sasa mke wake alifanikiwa kubeba ujauzito, na kama ilivyo sharti la mtaalamu, basi mtoto aliyezaliwa baadaye alimpatia jina la Kitutu Nyantutumbe kama ambavyo alikuwa amekubaliana na mtaalamu. Kitutu Nyantutumbe Kutinginya ndio jina ambalo alikuwa anatambulika nalo mtoto huyo. Maisha yaliendelea. Mtoto alikuwa anakuwa kama ambavyo anakuwa watoto wengine. Wakati Kitutu Nyantutumbe alifika umri wa barehe, sasa yule mtaalamu aliumwa sana. Japo alijitahidi sana kutafuta tiba katika kitabu kile, lakini alishindwa. Ndipo sasa alipoamuru aitwe Kitutu Nyantutumbe, akaitiwa na kisha alifika kwake alipomkabidhi kitabu hicho. Kitabu sasa kilihamia kwa Kitutu Nyantutumbe, mrithi wa jina hili la mtaalamu huyo. Alimpatia maelekezo ya kitabu hicho ambacho kupitia ukurasa nambari 9 ulikuwa ni ponyo na kinga kwa mchawi yoyote katika dunia hii yenye mbingu saba na ardhi saba. Alienda mbali zaidi na kuamuru kwamba sije akafungua ukurasa mwingine wowote wa kitabu hicho zaidi ya nambari 9 peke yake. Atakapofanya tofauti na hivyo, basi atawashtua wale wamiliki wa kitabu hicho ambao mpaka muda huu walikuwa hawana habari kabisa kama wameibiwa kitabu. Sasa na balaa hili unaloliona sasa hivi ni kwenda kinyume na agizo hilo.
Kwamba ukurasa huo nambari 10 ulifunguliwa. Mara baada tu ya kufunguliwa, wale viumbe kule sasa katika ule mji wakastuliwa na kuja kufuata kitabu chao. Niliyatua macho nikiwa ninaendelea tu kumsikiliza kwa makini. Hata Maua naye ambaye alikuwa amegarisha macho yake kwa makini kumsikiliza, alikuwa anashangaa tu mara baada ya stori hiyo. Basi Kitutu Nyantutumbi alifanikiwa kukitumia kile kitabu katika kurudisha misukule, kupigana na wachawi sambamba na kukinga watu dhidi ya majini kwa kutumia ule ukurasa nambari 9. Mara ya mwisho sasa balaa lilihamia kwake na kufyekelewa mbali. Kwa bahati mbaya kile kitabu sasa kilikosa mmiliki, na wale viumbe sasa walishindwa kabisa kuja duniani kukifuata kitabu kwa sababu hakuna ambaye alikuwa anawawezesha. Hali hiyo iliendelea hivyo mpaka binti yako sasa alipokiokota hicho kitabu. Kitabu kilikuwa na ukurasa wa 9. Katika ukurasa nambari 9 wa kitabu hicho kuna maelezo yanayotoa maangalizo kwamba usifungue ukurasa unaofuata ambao ni ukurasa nambari 10. Lakini kwa bahati mbaya binti yako alifungua kitabu hicho na kukutana na ukurasa nambari 10. Cha ajabu hakuelewa kabisa lugha yake ilikuwa imeandikwaje, lakini alikipenda na kukibeba na kwenda nacho nyumbani. Alikipenda mno kile kitabu. Na kuna siku ambayo alikuwa ameacha kufunua ukurasa huu ambao ulipambwa na maandishi ya Kiarabu tu. Hapo ndipo sasa tatizo lilipoanza. Kupitia wewe ndio ikawa sababu ya kuleta viumbe wale duniani. Ulipoenda katika mji wao mara baada ya kusoma ukurasa ule nambari 10 wa kitabu kile ulichokikuta kwa binti yako, ulifanikiwa kurudi na kinyama cha mmoja wao. Si ni kweli eh? Sasa hapo ukalikuza tatizo kwa kumchoma rafiki yako mara baada ya kuingiliwa na kinyama hicho. Moshi uliotoka mara baada ya kumchoma rafiki yako ulisafiri moja kwa moja hewani na kufika kwenye kambi yao. Ndipo sasa uliwazindua na kuwapa ufahamu, wakaja duniani kwa lengo la kukufuata wewe. Ndio maana sasa unaona kote ambako wanapita wanakutafuta wewe tu. Hao wengine ambao wanadhuriwa hawakuwa kwenye shabaha yao kabisa, lakini ni kwa sababu tu wanagumiwa na viumbe hao. Lakini sababu kubwa ya wao kuja huku duniani ni wewe. Wanataka kitabu chao, lakini kama huwezi kuwapa bila ya wewe kukupoteza. Nilizishusha pumzi kwa nguvu na huko nilikuwa napokelewa na mapigo ya moyo wangu yaliyokuwa yanaenda kwa kasi mara baada ya kuzisikia taarifa zile. Nilimtazama Maua na Maua naye pia akawa ananitazama mimi, na kisha tukazigeuza nyuso zetu na kuzitazamisha kule ambapo alikuwepo Kumbi la Moto. Nitafanyaje sasa mzee wangu? Nikamuuliza swali hilo. Kwa sasa nahitaji umakini wako. Nahitaji umakini wako kwenye kunisikiliza haya ambayo nitakwambia. Aliganda na kwa alikuwa ananitazama tu usoni mara baada ya kuyazungumza maneno hayo. Nikatulia na huku nilikuwa namtazama tu kwa umakini. Akazishusha pumzi zake kwa nguvu mithili ya mtu aliyekuwa amezibana kwa muda mrefu, na kisha aligeuza uso wake kwa Maua kabla ya kumuita kwa jina lake. Maua. Maua aliyatoa macho tu kwa mshangao. Hakutarajia kabisa kusikia jina lake lilikuwa linaitwa na chuma hicho, hali ya kuwa hakuwa na utambulisho wote aliyokuwa amempatia mara baada ya kukutana naye. Akanitazama mimi kwa sekunde kadhaa kabla ya kuyarudisha macho yake kwa Kumbi la Moto. Akaitikia kwa sauti ambayo alikuwa ameitolea kwa chini. Abe, nakupatia hongera kubwa sana kwa nafasi uliyoitumia mpaka leo hii Bwana Isaac yuko hai. Hongera sana. Asante, lakini kazi bado kubwa sana. Bado kazi kubwa. Tulibaki kimya tu tukiwa tunamtazama kwa makini uliopitiliza. Nadhani kwa makini ule ambao nilikuwa nimeweka wakati nikiwa namtazama, ningeweka kumsikiliza Profesa Ntiwa pale Chuo Kikuu cha Dodoma pale hapa Krasi, ndio lingekuwa daraja langu badala ya daraja la sekandi hapa ambalo nilikuwa nimetoka nalo mwaka ule. Nilikuwa makini kweli kweli kumsikiliza huyo mzee Kumbi la Moto. Isaac akaniita vile na alikuwa ananitazama. Naam. Unataka ukachukua kile kitabu kiwa mikononi mwako wewe. Alinyamaza na huku alikuwa anaruhusu macho yake yapekue usoni mwangu kutambua nilipokeaje taarifa ile, na kisha aliendelea tu kuzungumza. Bila kitabu kile kuwa mikononi mwako hauwezi kuchomoka kabisa katika hii vita. Alinyamaza na kisha kusababisha ukimya fulani kutawala katika eneo hilo. Akaukata mwenyewe ukimya ule kwa kuendelea kuzungumza. Mkitoka hapa mtaenda kwenye gari na kisha mtaifuatisha barabara mliokuja nayo. Dakika 7 mara baada ya kutoka hapa, yani dakika hizi hizi za sasa duniani, mtasimamisha gari. Hapo sasa mtafumba macho yenu, nitawaambia neno la kusema kipindi mmefumba macho hayo. Alinyamaza na huku alikuwa anatutazama usoni kabla ya kutuachia swali. Mmenielewa? Niligeuza shingo na kisha kumtazama Maua kabla ya kujibu chochote. Nilipomwona akiwa anatikisa kichwa chake kuitikia, nami nikatikisa kichwa kuitikia kwamba tulikuwa tumeelewa. Nilimwona Kumbi la Moto akiwa anaacha kicheko mara baada ya kutikisa kichwa changu, na kisha aliendelea kuzungumza.
Haya. Neno mtakalotakiwa kulisema mkiwa mmeyafumba macho yenu ni Asamadu. Hebu lirudieni wote kwa pamoja nisikie. Asamadu. Asamadu. Tena Asamadu. Tena Asamadu. Naam. Sasa hilo neno ndilo ambalo mtakutana nalo chini kabisa ya ukurasa wa 10 wa kitabu. Mtakachokutana nacho sasa kule ambako mlikiacha. Nilionyesha kutomuelewa kabisa mzee huyo, lakini kumbe la moto alinielewa. Akadakia nafsi yangu na kuzungumza kabla hata sijauliza chochote kile. Naona nimewapeleka pota kidogo. Iko hivi. Mara baada ya kutamka neno hilo ambalo nimewaambia, neno gani vile? Asamadu. Ehe, kumbe mnakumbuka. Alizungumza vile mzee na huku alikuwa anashika kidogo. Sasa mtakapomaliza kulitaja hilo neno mara 7, mtayafumbua macho yenu. Nadhani mkiyafumbua tu macho yenu mtatambua ni wapi mlipo. Basi nendeni kachukueni kile kitabu mlipokiweka, lakini kumbukeni kila mnapojiona mnashindwa kukiona kitabu, basi tafuteni maji na mfanye kama mlivyofanya kabla ya kutoa hapa juu ya maji. Mmenielewa? Ndiyo. Basi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu mtakiona kitabu hicho. Akanigeukia mimi mzee Kumbe la Moto. Wewe ndio unayetakiwa kushika hicho kitabu. Kwa makini sana, maana kama utakuta kimefungwa, basi hakikisha unafungua kurasa nambari 10. Na tena kwa namna yoyote ile usifunge ukurasa tofauti na nambari 10. Sijui utakuwa umenielewa. Ilichukua muda kidogo kabla ya kutikisa kichwa changu kukubali kwamba nilikuwa nimeelewa. Aliendelea tu kuzungumza. Utakapofungua ukurasa huo nambari 10, basi tazama chini kabisa, utakutana na neno ambalo limekolezwa kwa wino mzito, Asamadu. Lishikilie hilo neno, ulitamke bila kuliacha ndani ya moyo wako. Lakini pia lishikilie bila kukiacha kitabu hicho wala kukifunga hadi pale utakapohakikisha umewamaliza viumbe vile vya ajabu vitakavyokufuata. Umenielewa ama nirudie? Rudia kwanza ili kupata nguvu ya kupambana nao viumbe ambao ndio wamiliki wa kitabu hicho. Basi neno Asamadu liwe kinywani mwako muda wote na kitabu kiwe mkononi mwako bila kuufunga ukurasa nambari 10 hadi pale utakapowamaliza wote. Sasa umenielewa eh? Nilitikisa kichwa kumaanisha kwamba ni kweli nilikuwa nimeelewa. Na wewe sasa? Alizungumza pale na alikuwa anamgeukia Maua. Maua akaweka umakini kumsikiliza mzee Kumbe la Moto. Hakikisha kipindi huyu bwana mkubwa akiyafanya yote ambayo nimemwelekeza, wewe huachi kulitaja lile neno letu lile. Sio utakuwa nalikumbuka? Ndio nalikumbuka. Hebu litaje. Asamadu. Hapana, ni Asamadu. Yaani lazima uweke S mbili hapo. Moja imemezwa na nyingine, lakini lazima isikike. Asamadu. Sema Asamadu. Naam. Usije kusahau, sawa? Sawa. Basi utalitaja hadi ushindi utakapokuja upande wenu. Sijui mtakuwa mmenielewa sasa. Tulitikisa vichwa kuonyesha kwamba tulikuwa tumeelewa. Mnaweza mkaenda sasa. Tulisimama, mara mzee Kumbe la Moto akatusimamisha. Sikilizeni, alizungumza bali kabla hatujaondoka. Tulitulia kidogo kumsikiliza mzee huyo. Mna njaa si ndio? Tulitikia haraka haraka vichwani tukiwa na wazo la huenda kuna chakula kitamu atatuletea kimaujiza, lakini haikuwa vile. Ilikuwaje? Ilikuwa hivi. Hamtakiwi kula chochote kile kuanzia sasa hivi mpaka mtakapolikamilisha hili zoezi na mpaka kazi yenu itakapoisha. Tulietoa macho kwa mshangao kweli kweli kabla ya kugeuziana nyuso zetu kutazamana. Na pia sasa tuligeuza nyuso zetu kumtazama mara baada ya kusikika akiwa anatuongelesha tena. Aliendelea kuzungumza Kumbe la Moto. Mtakapotoka hapa mtakiwe kabisa kugeuka nyuma mpaka mtakapokuwa mmefika kwenye mji ule ambao mlikitupa kile kitabu. Sawa sawa. Tulitikisa vichwa kuitikia kinyonge kwamba tulikuwa tumeelewa. Iwaje tuingie kwenye mapambano kisha tuambie kwamba tusiingize chochote vinywani mwetu na tusinyonge? Tulinyongea kwa kuwa matumbo yalikuwa yameshaanza vurugu, lakini hatukuwa na namna kwa sababu tulikuwa tumeahidiwa ushindi mara baada ya kufanya hayo yote ambayo walikuwa wametuelekeza. Basi ilibidi tuvae ujasiri na tulizipiga hatua kulielekea gari letu. Hatua chache zilikuwa zimebaki kulifikia gari ambalo tulikuwa tumefika nalo mahali pale. Tulisikia kutoka nyuma yetu sauti ya Kumbe la Moto ikituita. Tulisimama tayari kwa kugeuka, lakini nahisi kwa pamoja fikira za katazo lake la kutogeuka nyuma ilitufikia. Tuligoma kugeuka, tuliendelea tuna safari. Ndipo sauti ya kutupongeza ilifuatia nyuma yetu. Tulijikuta tukiwa tunaachia tabasamu kabla ya kugongesha viganja vya mikono yetu na kisha kuzama ndani ya gari mara baada ya kulifikia na kufungua mlango. Tulifunga milango.
Safari mimi ndiye nilikuwa dereva, maana hata yale maumivu ya mguu pia niliona yalikuwa yameacha kabisa. Japokuwa vidonda bado viliendelea kuwepo katika mguu wangu, lakini maumivu hayakuwepo kabisa. Niligeuza gari na kisha kuingiza barabarani kuanza safari kuzifuata zile dakika 7. Zikifika dakika 7 basi naomba niambie. Nilimweleza vile Maua na huko nilikuwa nazidi kukanyaga mafuta kuikata lami ya mji ule ambao ulikuwa umezungukwa na mikoko tu. Nikiwa bado niko kwenye mwendo mkali, nilihisi mkono ukipapasa papasa bega langu upande wangu wa kushoto. Nilipogeuza uso kutazama, ndipo nilikutana na mkono wa Maua ndio unapapasa bega langu. Nikamtazama usoni Maua. Punguza mwendo, bado dakika moja tu itimie dakika 7. Nikapunguza mwendo na kisha kuendesha mwendo mdogo mdogo kabisa. Hatimaye nikasimamisha gari mara baada ya dakika tajwa kutimia. Lilikuwa ni eneo ambalo lilikuwa limetawaliwa na miti ile ya mikoko na huku sisi tulikuwa katikati yake kwenye barabara nyembamba ya lami. Sauti za kelele za watu pamoja na honi za magari kuashiria kwamba tuko mbali na mji zilianza kuyasumbua masikio yetu. Nilimgeukia Maua. Hivi na wapi wanasikia kama ninavyosikia mimi? Acha maswali dokta bwana, tufanye kama tulivyoamrishwa. Alizungumza vile Maua na huku alikuwa anamalizia na kuinamisha kichwa chake kwenye usukani. Bila shaka alikuwa ameyafumba macho yake kama ambavyo kumbe la moto alikuwa ameelekeza. Nami nikafanya vile vile pia. Kichwa changu haraka haraka kilikumbuka lile neno la kulitamka na bila kuchelewa nikaanza kulitaja ndani ya nafsi yangu. Mara baada ya kufikisha idadi ile ambayo tulikuwa tumeambiwa na kumbe la moto, nikayafumba macho yangu. Niliyatoa macho kwa mshangao mara baada ya macho yangu kukumbana na mazingira tofauti kabisa na pale ambapo nilikuwepo awali. Wakati nikiwa naendelea tu kutafakari mandhari ya eneo hilo tulilokuwepo, akili yangu haraka haraka iliweza kulitambua lilikuwa ni eneo gani. Kisarawe. Nikajikuta nilikuwa najisemea vile na huko nilikuwa nahangaisha shingo yangu kutazama huko na kule. Ndio ni Kisarawe. Tumefikaje? Nilimtazama nani aliyekuwa anatoa sauti ile. Ndipo sasa nilikutana na Maua ambaye huyu naye pia alikuwa anahangaisha hangaisha uso wake kutazama katika eneo hilo. Tulikuwa tumesimamisha gari katika eneo la Kisarawe mjini kabisa, hatua chache kutoka ilipo sekondari ambayo inakwenda kwa jina la Chanzige. Ni kwamba tangu mwanzo tulikuwa Kisarawe ama? Bila maana kwamba ile mikoko pamoja na bahari ilikuwa ndani ya wilaya ya Kisarawe pia. Nilikosa kabisa majibu ya kuweza kujijibu mwenyewe. Sio mimi pekee bali hata Maua naye aliyekuwa ubavuni mwangu pia. Sio mimi pekee yangu bali hata Maua ambaye alikuwa ubavuni mwangu pia alikosa kabisa majibu ya maswali hayo. Kwa ufahamu wangu ni kwamba wilaya ya Kisarawe ni moja kati ya wilaya za mkoa wa Pwani ambazo hazijazungukwa na bahari upande wowote ule. Ama tulikuwa Bagamoyo nini? Nikalipokea swali hilo jingine kutokea kwa Maua ambaye bado naye alikuwa anaonekana kwamba alikuwa kwenye tafakuri tu. Bwana we, hebu tuachane kwanza na hizo fikra maana tuweze kupata jibu hapa. Ila hali njia tunaifahamu, basi ya msingi sasa ni kuondoka tu. Nilizungumza vile na huko nilikuwa natekenya gari na kuzungusha ufunguo kuelekea upande wa kulia kujistata. Injini iligoma kabisa kupekea mtekenyo ule. Nikarudia tena kwa mara ya pili tena, lakini bado gari haikuwaka. Nikazishusha pumzi kwa nguvu kabla ya kuamua kuegemeza mgongo kwenye siti ambayo nilikuwa nimekalia. Vipi tena? Nikapokea swali hilo kutoka kwa Maua ambaye alikuwa ameketi upande wangu wa kushoto. Kabla sijalijibu swali hilo, macho yangu yalifanikiwa kutua kwenye kioo cha nje ambacho hiki kilikuwa pembeni ya gari hiyo. Mungu wangu. Nikajisemea vile kwa sauti ya taratibu na huko macho yangu nilikuwa nayokodolea kwa nguvu kwenye kile kioo. Nini tena dokta? Maua aliuliza vile na huko naye pia alikuwa anainyanyua shingo yake kujaribu kuchungulia. Macho yangu yaliendelea tu kuganda kwenye kioo kile ambapo nilikuwa natazama kundi la yale madobasha likiwa linatimua vumbi kuja uelekeo tulipokuwa sisi. Walikuwa watu wachache tu kutokea pale ambapo tulikuwa tumesimamisha gari hiyo. Dokta, ondosha gari upesi. Ondosha gari dokta. Maua alihimiza vile mara baada ya macho yake kukutana na viumbe wale ambao hawa walikuwa wanatembea kimdebwedo kutufuata sisi. Safari hii hata watu ambao walikuwa karibu katika eneo hilo pia niliona walikuwa nakibizana na huku vurugu pamoja na kelele za mwanga zilikuwa zinatawala. Vumbi likazidi mara mbili zaidi. Niliupeleka tena mkono kwenye ufunguo ambao ulikuwa kwenye starter na kisha kuzungusha. Injini iligoma kabisa kwa mara nyingine kupokea moto ule. Imeshakuwa shida sasa hapa. Usikate tamaa dokta, jaribu tena. Maua alizungumza vile na ukweli alikuwa anaonyesha dhahiri kabisa kwamba alikuwa na hofu iliyokuwa imejaa katika moyo wake. Nilifanya tena kwa kurudia rudia. Wakati nakaribia kukata tamaa kabisa, gari nayo ikawaka. Bila kuchelewa nikaingiza gia na kisha kuondosha gari kwa nguvu, na kutokea nyuma nikasikia kitu kimelia hivi.
Ni kitu gani hicho? Niliuliza pale na huko nilikuwa nayatua macho yangu kwenye kioo kilichokuwa mbele kwa juu. Hilo dubwasha moja limeshatua kwenye bodi ya gari tayari kwa nyuma. Ni kweli kabisa, kupitia kioo hicho kilichotua macho yangu nyuma, niliweza kumwona kiumbe mmoja alikuwa ametoa mikono yake kwenye gari na kiwiliwili chake kilikuwa kinaburuzika chini bado. Nikasema ngoja. Nikanyosha goti na kisha kukanyaga mafuta mpaka mwisho. Kitendo hicho kilisababisha kasi iongezeke zaidi. Nilipoona tayari mwendo umeshakolea, nikaanza kumchezesha kibinda mkoi kiumbe yule nyuma ya gari kwa kuiendesha gari mtindo wa zigizaga hivi. Nilifanya vile kwa mita kadhaa na huku nilikuwa na uendeleza mwendo ule ule kabla ya kusimama ghafla. Majibu niliyapata huko nyuma kwa kusikia kitu kikiwa kinajibiringisha kwenye lami. Nilimwacha Maua akiwa anatabasamu tu na kisha nikaingiza gia na kuondosha gari kwa kasi ile ile ya mwanzo. Nilipotazama kwenye kioo nikaliona dobosha hilo lilikuwa linasimama na huku lilikuwa linachebegea tu. Nimekubali Dokta, wewe ni noma. Nilipokea sifa hizo kutoka kwa Maua na huku alikuwa analitengeneza tabasamu fulani hivi, nami nikamrudishia tabasamu pia. Aliunyanyua mkono wake wa kuume na kisha kuutoa juu ya paja langu la kushoto. Niligeuza uso na kisha kumtazama. Nilikutana na uso wake ambao ulikuwa umejaa tabasamu Maua. Niliachia tabasamu pia na kisha nikaugeuzia mbele uso wangu. Hatukutosheka, akauondoa mkono wake kwenye paja langu na kisha kuamua kukilaza kichwa chake kwenye bega langu kabisa. Nami sikutaka kumsumbua kwa kile ambacho nilikuwa naamini kwamba ilikuwa ni kumpatia faraja. Nikaupitisha mkono wangu nyuma yake na kuutua upande wa pili, na huku mkono mwingine pamoja na miguu nilikuwa naitumia kuongoza gari kama kawaida. Tulifanikiwa kufika ndani ya kijiji cha Boga katika shamba langu. Nilifunga breki na bado Maua alikuwa ameegemea tu bega langu. Na safari nilitambua kwamba kumbe alikuwa amelala usingizi fofofo. Niliutoa mkono wangu nyuma yake taratibu na kisha nikamwamsha. Aliamka. Niliugandisha uso wangu nikiwa namtazama tu usoni kwa namna ambavyo alikuwa anashangaa shangaa. Tumefika. Aliachia mwayo mrefu na huku alikuwa anaziba kinywa chake kwa kutumia sehemu ya nyuma ya kiganja cha mkono wake wa kulia. Nilisimamisha gari hilo karibu na eneo ambalo tulikuwa tumekitupa kile kitabu. Nikazima injini kwa kuzungusha ufunguo kuelekea upande wa kushoto. Nikachoma ufunguo na kisha kushuka kwenye gari. Niliutanguliza mguu wangu ule wenye majeraha. Ile tu natua ardhini kitu mithili ya sindano nikasikia kimepita katika mguu wangu. Nikajaribu kusimama lakini nikashindwa kabisa. Niliachia mguu na maumivu pale pale. Dokta, vipi tena? Maua akauliza pale na uko tayari alikuwa ameshashuka. Akanisogelea na kisha kusimama karibu yangu. Nilijitahidi sana kukanyagia vile vile na huko nilikuwa nachechemea kama awali. Nikazianza hatua kuelekea kule ambapo tulikuwa tumekitupia kile kitabu. Kwa mujibu wa saa ya kwenye gari nilipokuwa nimeitazama wakati nashuka, ilikuwa ni saa 7:45 za mchana. Dokta, basi tuharakishe watatu kutia hapa kabla hata hatujakipata kitabu. Maua alihimiza vile, lakini ghafla tukasikia sauti. Vipi, kuna tatizo hapo? Sauti kutoka nyuma iliuliza vile. Tulisimama na kisha kutazama na kabla kugeuka kwa pamoja kuelekezea nyuso zetu kule nyuma, macho yangu yalitua kwa mwanaume mmoja ambaye huyo bila shaka nilikuwa naye sawa kabisa kiumri, akiwa na mwanamke ambao wote walikuwa wameshikilia majembe mikononi mwao, isipokuwa huyu mwanamume ambaye huyu alikuwa na nyongeza ya panga katika mkono wake mwingine. Vipi, kuna tatizo? Yule mwanaume akarudia tena kuuliza swali hilo ambalo lilikuwa limeletwa awali, na huku alikuwa anazipiga hatua kutusogelea mara baada ya ukimya mkubwa kuliko vile ambavyo alikuwa ametegemea. Akasimama karibu yetu mara baada ya kutufikia. Hata yule mwanamke pia naye alianza kuzipiga hatua kujisogeza pale ambapo alikuwa amesimama mwenzake. Yule mwanaume aliondoa panga katika mkono wake na kisha kulihamishia kwenye mkono ule ambao alikuwa ameshikilia jembe. Akaiweka miwani vizuri katika macho yake na kisha akauleta mkono ule kwangu. Ulikuwa ni mkono wa kuume. Mara baada ya kujifikiria kwa muda mrefu, nami nikaunyanyua mkono wangu wa kuume na kisha kumpatia. Alianza kuzungumza na huku mikono yetu ilikuwa imeshikana muda ule. Mimi naitwa Benson bana, lakini kwa huko natambulika kwa jina la Juma, na huyo mwenzangu anaitwa Mili, na sijui wenzetu mnaitwa kina nani. Mara baada ya kuzishusha pumzi kwa kasi, nikaanza kujitambulisha. Mimi naitwa Isaac na huyo mwenzangu anaitwa Maua. Benson akawachanisha mkono wake na mkono wangu na kisha akaushusha chini. Karibuni sana jamani. Sisi tunaishi katika kijiji hiki na sio mbali sana kutoka hapa. Kuna tatizo lolote ambalo linahitaji msaada wetu tafadhali? Niligeuza shingo yangu na kutazamisha uso wangu kwa Maua. Maua naye akanitazama, akanipatia ishara ya kukubali kwamba ni kweli tulikuwa na shida. Nikaurejesha uso wangu kwa Benson. Nilitikisa kichwa kukataa kwamba hakukuwa na shida yoyote ile.
Benson aligandisha uso wake kunitazama. Alinitazama kwa sekunde kadhaa kabla ya kuamua kuondosha uso wake. Sawa basi, sisi tunaenda, alizungumza vile na huku alikuwa anaukamatia mkono wa Mili ambaye alikuwa pembeni yake, na kisha waliondoka. Umefanya kitu gani sasa dokta? Maua akanilaumu vile mara baada ya watu wale kuondoka. Achana nao bwana, twende tukatafuta kitabu. Nilizungumza vile huko nikiwa nageuka kule ambapo tulikuwa tumekitupa kile kitabu, na huko nilikuwa nachechemea nikiwa nazama ndani ya pori hilo dogo pembeni ya shamba langu nilipokitupa kile kitabu. Maua alikuwa ananifuata nyuma nyuma tu. Tukaanza kutafuta kile kitabu, na huko eneo hilo ambalo tulikuwa tumeelekezwa na mzee Kumbe la Moto lilikuwa linaendelea tu kutaradadika kwenye ndeme zetu. Asamadu. Wakati tulikuwa tunaendelea tu kuhangaisha hangaisha macho yetu kukitafuta kitabu kile, macho yangu yalifanikiwa kukiona kitabu kile. Nikaachia tabasamu. Lilikuwa ni tabasamu ambalo lilikuwa limepokelewa vyema kabisa na Maua ambaye huyu alikuwa pembeni yangu muda ule. Washa sasa nikakichukue. Nilizungumza vile na huko nilikuwa nazipiga hatua kukisogelea kile kitabu, na huko Maua nilikuwa namwacha alikuwa amesimama pale pale. Nikiwa nimeinama tu na kupeleka mkono wangu wa kuume tayari kukikamatia kile kitabu. Panga likatua ardhini pembeni ya kitabu kile. Nilipokea mshangao mkubwa sana kabla ya kuamua kujinyanyua wima na kutazimisha uso wangu nyuma kwa nguvu. Hata Maua naye pia aligeuza uso wake kutazama kule nyuma. Nilibaki tu nimedua baada ya kumwona Benson akiwa amesimama na huku alikuwa amekunja mikono yake kifuani mwake. Ni wazi kabisa yeye ndiyo alikuwa amerusha panga hilo. Nilimwona akiwa anazipiga hatua kutusogelea. Bado tulibaki tukiwa tunamkodolea macho bila kuitambua dhamira yake ilikuwa ni ipi. Alimpita Maua na kisha kuja kusimama pale ambapo nilikuwa nimesimama mimi. Aliganisha uso wake kunitazama kwa design fulani hivi ambayo ilikuwa inamaanisha shari, na huku alikuwa anafunua meno yake kinywani mwake. Hauwezi kuchukua hiki kitabu ikiwa mmiliki wake niko hai, alizungumza vile na huku alikuwa anaendelea tu kunitazama kibabe bwana Benson. Umesema unaitwa nani? Benson. Haraka haraka akili yangu ilitafakari historia ambayo nilikuwa nimepewa na Kumbi la Moto. Ndipo sasa nilipokumbuka kwamba kuna sehemu ambayo nilikuwa nimesikia ilikuwa linatajwa jina hilo. Niliachia sonyo tu na huku nilikuwa nampotezea na kugeuka kule kwenye kitabu. Wakati nilikuwa nainama tayari kwa kuchukua kile kitabu, nikashtukia nilikuwa nasukuma na Benson. Nilimgeukia kwa jazba kweli kweli. Ndipo sasa nilipomwona akiwa anaelekea kile kitabu na kukishika. Au wapi? Yaani kuteseka kote kule nilipoteseka tokea mtu tu achukue kile kitabu ambacho suluhisho la matatizo yangu ndiyo lipo humo. Hapana, ikabidi sasa nimzuie. Hapo ndipo varangati sasa lilipoanza. Akaniachia ngumi ya shavu na mimi sikukubali kabisa. Nikarudisha ngumi ile pia. Tukajikuta wote tukiwa tunabiringishana. Maua alibaki akiwa anapiga kelele tu kuomba msaada. Nilikuwa natamani sana kumwambia akiwahi kitabu kile kusudi achukue, lakini nilikuwa nashindwa kwa sababu nilikuwa nimetaitiwa kisawasawa na bwana huyu ambaye alikuwa amejitambulisha kwa jina la Benson. Kimbembe kiliendelea tu pale chini tukiwa tunabimbirishana tu. Mara Benson akae juu, mara mimi, basi ile mradi tu kila mmoja itete nafsi yake ya kukichukua kile kitabu. Ni wazi kabisa kwamba Benson hakutambua kabisa lengo langu la kukifuata kile kitabu lilikuwa ni lipi, na laiti kama angekuwa ametambua lengo langu basi lazima angekuwa upande wangu mimi. Bado Maua alikuwa anaendelea tu kupiga kelele akiwa anatuomba tuachane. Nilifanikiwa kuikamatia shingo yake na kisha kumwachia kabali moja nzito. Alibaki tu akiwa anafurukuta asijue kabisa namna ipi atoke. Kwa bahati mbaya sasa ama nzuri upande wa Benson, aliukamatia mguu wangu ule uliokuwa na majeraha na kulazimisha kuukunja kwa nguvu. Ni maumivu makali tu ndio niliyokuwa nimeyapokea yaliyopelekea niache ukunga mkubwa wa kelele. Kelele hizo zikamfanya Benson azidishe kasi ya kuukandamiza mguu ule akiamini kwamba alikuwa amekamata penyewe. Ujasiri wa kuendelea kumkaba Benson ukanipotea. Nikajikuta nilikuwa nalegeza kabali na kisha kumwachia kabisa. Meza muda ule ule ilipinduka. Benson akaniweka juu na kisha kuanza kunishindilia mangumi mazito mazito ya usoni, na huku bado mguu wangu wenye jeraha ulikuwa unakalia kisawasawa kiasi cha kushindwa kabisa hata kuutoa. Nilimwona Maua akiwa anajitahidi sana kupambana na mwanaume yule kwa kumpiga makofi ya mgongoni asiyokuwa na afya, lakini hiyo haikuwa ni sababu ya mwanaume yule kuacha kunisurubu. Maua huku alipokuwa amedondokea hakukata tamaa. Niliona mawe ya mfululizo yakitua mgongoni mwa Benson, lakini bado haikuwa ni sababu ya Benson kuniachia. Na tena safari hii alikuwa amenikandamizia mikono yake kwenye shingo akiwa anakusudia kuniondosha kabisa duniani. Mawasiliano yalikata. Hakuna chochote ambacho nilikuwa nikikisikia wala kuona kwa ufasaha muda ule, zaidi ya maruerue tu, wakati kabali hiyo ilikuwa inaendelea tu kuisaka mashingo yangu. Pumzi ziligoma kabisa, sio zile za kuingia wala kutoka, zote ziligoma. Sikuwa na namna ya kufanya zaidi ya kutulia tu. Nilitulia tuli.
Katika hali ambayo sikuwa naitarajia, nilishuhudia mkono wa Benson ukilegea katika shingo yangu na hata ile kasi ya ukabaji ilipungua kabisa. Ndipo hali yangu ya uono ikarejea kama awali. Nilishangaa sana mara baada ya kukutana na Benson akiwa ameyatua macho pima mithili ya mjusi kafiri aliyebanwa na mlango. Nilipotazama vyema ndipo niligundua kwamba alikuwa ameucho. Nilipotazama vyema ndipo nilipogundua kwamba kumbe alikuwa amechomekwa panga tumboni mwake ambalo hili lilikuwa limejitokeza kwa mbele kutokea nyuma mgongoni. Bado nikiwa nawaza ni Maua ndiye aliyekuwa amefanya tukio hilo, masikio yangu yalipokea sauti ya Maua mwenyewe alikuwa anapiga kelele na alikuwa na kariri neno la Asamadu likiwa linajirudia rudia. Benson alipokuwa anataka kuja juu yangu nikamzuia kwa mguu ule ambao usiokuwa na jeraha na kisha nikamtupia pembeni. Alidondoka kama gunia la mahindi na umauti ukiwa tayari umepita naye. Niliketi kitako na kwa macho yangu yalikuwa yanaangaza huko na kule ambapo zilikuwa zinatokea kelele za Maua. Ndipo macho yangu sasa yalikutana na kundi la ile midobasha likija kwa mwendo wa kizombi zombi, na kwa mmoja wao ambaye bila shaka alikuwa ndiye mkuu wao alikuwa anahangaika kumkamatia Maua. Cha ajabu ni kwamba dubasha hilo kila ambapo lilipokuwa linagusa mwili wa Maua, mwili ulikuwa unateleza mithili ya samaki ambaye yuko ndani ya maji. Pale chini mguu wangu ule uliokunjwa na Benson ulikuwa umeshamwaga damu iliyogandia juu ya ardhi. Sikutaka hata kupoteza muda, nikajiinua na kisha kusimama. Nikaanza kuchechemea kwa kurukaruka kukielekea kitabu kile, japo nilikuwa napokea maumivu makali sana, lakini nikajikaza kukielekea kitabu kile. Wakati nilikuwa naendelea tu kuchechemea kukifuata kile kitabu, nilishtukia panga kutokea nyuma yangu likitua na kuzama kwenye bega langu. Niliachia kelele tu na huko nilikuwa nadondoka na kuyafikia magoti. Nilitulia tu na kuyasikilizia maumivu ya panga hilo katika bega langu. Nikaanza kuhangaika kuchomoa panga hilo ambalo lilikuwa limezama na kuchukua sehemu kubwa ya bega langu, lakini nikawa nimeshindwa. Nikaruhusu uso wangu utazame nyuma. Ndipo sasa nilikutana na yule ambaye alikuwa akihangaika kumkamatia Maua pasipo mafanikio akiwa amesimama na huku alikuwa amejilenga Ndipo sasa nilipokutana na yule ambaye alikuwa anahangaika kumkamatia Maua pasipo mafanikio, alikuwa amesimama na huku alikuwa amelijenga tabasamu pana usoni mwake. Sikujua ni wapi Maua alipo muda ule, maana nilimuona peke yake tu na huku nyuma yake kulikuwa na viumbe vizito wengine ambao hawa walikuwa wanakuja nyuma yake, na kuna sauti kutoka nyuma yangu nilianza kuisikia ikiwa naamuru niende mbele. Nikajaribu kujinyanyua lakini nikashindwa kabisa. Kugeuka nyuma nilikutana na yule mwamba akiwa anazianza hatua kimdebwede kunifuata mimi. Niligeuka mbele na kuamua kutembea kwa kutumia magoti yangu kuelekea kile kitabu ambacho kwa macho nilikuwa nikikiona kabisa kile pale. Lakini ile tunakaribia kukifikia kile kitabu, nikashtuka mguu wangu ukiwa na dako pale pale. Nilipogeuka na kisha kutazama nyuma, nilikuta lile dubwasha lilikuwa limelala kifudifudi na huku mkono wake ambao ulikuwa umezuia mguu wangu ulikuwa umedaka mguu wangu muda ule. Mungu wangu, nilizungumza vile na huku nilikuwa natetemeka sambamba na mapigo ya moyo wangu kwenda mbio kweli kweli, lakini sikuzubaa. Nikasema kwamba liwalo na liwe, kama kufa nitakufa tu ndio, lakini siwezi kufa kizembe. Nikasema hapana. Nikaanza kumshindilia miguu ya nyuma kusudi aachanishe mikono yake, lakini aligomesha kabisa kufanya vile ambavyo nilikuwa nahitaji. Nikiwa nafikiria lile neno ambalo nilikuwa nimeambiwa niwe nalitamka na kumbe la moto, mara ghafla sauti kutoka nyuma yangu nikasikia ikiwa inaniongelesha. Ilikuwa ni sauti ya Maua. Asamadu, usisahau dokta kusema Asamadu. Nilifunua kinywa changu na kisha kutamka. Ndipo sasa niliposhuhudia tukio la ajabu kweli kweli, yani yule kiumbe ambaye alikuwa ameukamatia mguu wangu kutokea nyuma yangu aliuachia mguu mwenyewe bila hata kutumia nguvu ya ziada. Nikajivuta na kisha kuelekea mbele. Maumivu ya miba iliyokuwa inachoma magoti yangu ndiyo niliyokuwa nikiyasikia mara baada ya miba ile mizito kutoka katika magoti yangu. Hata hivyo bado sikuwa nimekatishwa tamaa. Nikajitahidi sana kujitua na hatimaye mikono yangu kutoka katika kitabu kile. Nikaziachia pumzi kwa nguvu, na huko neno Asamadu ndilo lilikuwa pumziko la pumzi zangu mara baada ya mkono kukamatia kile kitabu. Nikajilaza chali, machozi yakinitoka, na kitabu changu muda ule kilikuwa mikononi mwangu tu. Safari ilikuwa ni bado ndefu. Yale madobwasha yalikuwa yanazidi kujisogeza taratibu nilipokuwepo mimi. Nikakamatia vizuri kile kitabu kwa mikono yangu yote miwili na kukisogeza karibu kabisa na uso wangu. Kilikuwa kimefungwa kitabu kile, na sasa mtihani uliopo mbele yangu ulikuwa ni kufungua ukurasa nambari 10 bila kufungua ukurasa mwingine tofauti. Niliyafumbua macho yangu na kisha kuanza kuzungumza na Mungu wangu. Mara baada ya kumaliza kufanya vile, nilikamatia vyema kabisa kitabu kile kwa mikono yangu yote miwili na kisha kujiandaa kukifunua. Lakini kabla sijafanikiwa kukifunua kitabu kile, nilihisi kitu kizito kinatoa kwenye mguu wangu chini ya goti. Ilikuwa ni ule mguu uliokuwa na majeraha.
Baada ya kitu hicho kutoa kwenye mguu ule, kilichofuata yalikuwa ni maumivu makali ambayo haya yalikuwa yameambatana na ganzi pia. Sikutaka hata kufahamu ni kitu gani ambacho kilikuwa kimetokea. Niliyafumba tu macho yangu na kisha kwa nguvu kabisa nikakifunua kile kitabu. Upande wangu wa kulia ulikamatia kurasa chache na huku mkono wangu wa kushoto nao pia ulikuwa na kurasa chache za kitabu kile. Vurugu za vishindo vya viumbe wale ambao walikuwa wakija kunikaribia ghafla zilikata. Nilibaki kimya, nilikuwa najiuliza ndani ya nafsi yangu ni kitu gani ambacho kimetokea mpaka iwe kimya, lakini bado sikupata majibu. Niliyafumbua macho yangu kwa nguvu. Kitu cha kwanza kabisa ambacho nilikuwa nimekifanya mara baada ya kuyafumbua macho hayo ilikuwa ni kuyagandisha katika ukurasa ule wa kitabu ambao nilikuwa nimeufungua. Machozi ya furaha yalianza kunibubujika mara baada ya macho yangu kutambua kwamba ukurasa ule ambao nilikuwa nimeufunua ulikuwa ni wenyewe kabisa ambao nilikuwa nimekusudia, yani ukurasa nambari 10. Sasa nikapata hata nguvu ya kuyaelekeza macho yangu kule ambako nilikuwa nimeelekeza mguu wangu ambao nilikuwa nahisi kitu kimetoa juu yake. Kabla ya kutua kwenye mguu ule, nilikutana na dubosha hilo la kutisha lilikuwa limeshikilia panga juu ambalo hili lilikuwa linavuja damu tu muda wote. Alikuwa ameganda na huko macho yake alikuwa ameelekeza kwenye kitabu, na nyuma yake pia ile madubasha mengine pia alikuwa amesimama pia, macho yao walikuwa wanaelekeza tu kwenye kitabu ambacho nilikuwa nimeshikilia mimi. Nilipotazama kwa makini panga lililokuwa linavuja damu, ndipo niligundua kwamba wale viumbe walikuwa wameganda. Nikajivuta na kisha kutaka kusimama, lakini kumbe mguu wangu ulikuwa umeondoshwa katika mwili wangu, ulikuwa ardhini mara baada ya kutenganishwa kutokea kwenye goti. Hasa ni kitu gani hiki jamani? Maua, Maua. Nikajikuta nikiwa namuita vile Maua ambaye mpaka muda ule sikujua kabisa ni wapi ambapo alikuwepo Maua. Dokta, dokta, nakufa. Nakufa dokta. Sauti ya Maua kutokea katikati ya kundi la viumbe vile ilipenya ndani ya masikio yangu. Nikaacha kulia na kutulia ili kusudi kuipata vyema sauti ya Maua. Niliendelea tu kuisikia ikiwa nalalamika, lakini sikujua kabisa ni wapi ambapo ilikuwa inatokea, maana macho yangu hayakuwa yanaona vizuri. Nikajikuta nikiwa naupata ujasiri wa kusimama na kutumia mguu ule ule mmoja uliobakia katika mwili wangu. Ghafla nikamwona yule kiumbe ambaye alikuwa ni mkubwa wao akiwa anaanza kujitingisha kwa kasi hatari. Nikaona panga ambalo alikuwa ameshikilia akilishusha kwa kasi hatari kuja upande wangu. Hata wale wenzake pia waliokuwa wameganda pia nao nikaona walikuwa wanatoa kelele. Nikanyanyua mkono wangu mmoja nilikuwa nimeshikilia kitabu na kuelekeza juu kule ambapo ilikuwa inatokea panga lile ili lisitue kwenye kichwa changu. Niliyafumba macho na huko nilikuwa nasikilizia maumivu tu ambayo haya yatatokea katika mwili wangu mara baada ya kutua kwa panga hilo. Lakini ilikuwa kimya. Ukimya uliendelea kutawala. Niliyafumbua macho yangu, ndipo sasa nilikutana tena na viumbe wale watu wakiwa wameganda tu. Nilipata mshangao, lakini mshangao wangu uliisha mara baada ya kugundua kwamba kile kitabu ambacho nilikuwa nimekishikilia ndicho kilikuwa na mambo yale yote. Hapo awali kipindi najinyanyua kutoka pale chini, kwa bahati mbaya ukurasa ule nambari 10 ulikuwa umejifunga. Lakini nilipokuwa nanyanyua mkono wangu juu kuzuia upanga ule, ukurasa ule ulikuwa umejifungua. Na hapo ndipo maneno ya kombe la moto kwamba nisikifunga kile kitabu mara baada ya kukifungua ukurasa nambari 10 yalianza kuja kichwani mwangu. Nikaacha tabasamu. Mguu wangu ule mmoja niliokuwa nautumia kusimamia ukachoka sasa. Nikajisahau nikidhania kwamba nilikuwa bado kwenye miguu yote miwili. Nikajikuta nilikuwa naenda chini kama gunia la mahindi na kufikia makalio. Nilipotua pale chini nilikuwa makini sana na kitabu kile kisiweze kujifunga tena. Japo nilikuwa na maumivu ya kuukosa mguu wangu mmoja, lakini kitendo hicho cha kuwagandisha viumbe wale hatari nilikuwa najihisi mwenye faraja na tayari nilikuwa nimepona. Nikajinyanyua tena kwa umakini mkubwa sana na kisha kusimama tena kwa mguu wangu ule ule mmoja. Nikamsogelea yule mkubwa wao na kisha kusimama mbele yake. Niligandisha uso wangu nikiwa namtazama tu kwa makini yule kiumbe mkubwa. Niliyaruhusu macho yangu yatue katika kila kona ya uso wake. Kwa hakika huyu kiumbe alikuwa anatisha kweli kweli bila ya kupata cha kumfananisha naye duniani. Na kama sio ujasiri ambao nilikuwa nao, basi ningekuwa kaburini kama sio mochwari kabisa, kutokana na hofu ambayo naweza kusema kwamba ingenibeba katika moyo wangu. Nikaunyanyua mkono wangu mmoja na kisha kupeleka taratibu taratibu kwenye upanga ule ambao ulikuwa na makali kweli kweli, na huku mkono wangu mwingine ulikuwa umebakia tu unashikilia kwenye kitabu kile ambacho sikukipa nafasi ya kujifunika tena. Niligandisha tu mkono wangu na huku nilikuwa na tafakari kwanza kama kwangu itakuwa ni salama kushika ule upanga. Wazo la kulitaja lile neno ambalo lilikuwepo chini ya ukurasa nambari 10 wa kitabu kile kilichokuwa mkononi mwangu likakivaa kichwani mwangu na sikupoteza hata dakika moja. Nikataja neno lile, Asamadu. Macho yangu yalishuhudia panga lile lililokuwa mkononi mwa kiongozi ule wa mazombi Lilikuwa linamponyoka na kwenda chini pale pale. Hata yeye mwenyewe alibaki akiwa ameganda tu kama alivyokuwa ameganda awali. Nikafurahia sana mchezo ule. Ndipo sasa nikainama na kisha kuliokota lile panga. Japo niliyumba yumba kidogo, lakini nilikaa sawa kwa kurejea kusimama tena kwa mguu wangu mmoja ule ule. Nilishtuka kidogo mara baada ya kumuona kiongozi huyu akiwa anachezesha macho yake kufuatisha lile panga ambalo lilikuwa mkononi mwangu muda ule. Asamadu. Nilitamka tena hilo neno. Nilishangaa sana mara baada ya kumuona akiwa anatokewa na alama za kupasuka pasuka mithili ya barafu ambayo ilikuwa imepigwa na nyundo hivi. Nikaanza kucheka kwa dharau mwenyewe pale pale. Basi mimi pekee ndiye niliyokuwa natamba katika eneo hilo, na nilikuwa namzunguka mmoja baada ya mwingine katika kundi hilo la viumbe ambao walikuwa wameganda. Walikuwa ni wengi kweli kweli. Nikarejea tena mbele ya yule kiongozi wao, nikasimama mbele yake na huko nilikuwa namtumbulia macho kwa usongo kweli kweli. We mwana kwetu wewe, nilimuita vile kwa dharau na huko nilikuwa namuonyesha kidole cha kati. Kweli unasema kwamba kipato huleta majivuno. Ndio hii sasa. Bado alikuwa anaendelea tu kuganda, nikajikuta nilikuwa naangua kicheko mwenyewe. Pia na ujanja wenu wote ule mwisho wake ndio hivi kweli? Hivi ni kweli nyie huwa mnakuwa wapole namna hii? Sio nyinyi mlioniulia familia yangu mimi? Kwanza nimekumbuka, sipaswi kucheka na nyinyi hata kidogo. Nyie ni wa kuwasambaratisha tu. Nilizungumza vile na huko nilikuwa nalijaribisha jaribisha lile panga kulishusha katika uso wa kiongozi huyo wa mazombi. Katika kutishia tishia kule kwangu, si ndio mizuka ikanipanda kweli kweli. Nikajikuta nilikuwa nalirusha kwa nguvu lile panga kwenye shingo yake. Kichwa kiliruka juu na kusababisha damu kunirukia usoni. Katika harakati za kuvuta zile damu, si ndio kitabu kilichopo katika mkono wangu kikajifunga bwana ukurasa nambari 10. Hilo likawa ni kosa kubwa sana ambalo mpaka sasa inawezekana ndio ikawa sababu ya mimi kuwa hapa nilipo. Niko wapi? Tuendelee kuwa pamoja hatua kwa hatua. Basi sasa nikazisikia kelele za wafuasi wa yule bwana wakati mwili wake ukitua ardhini kwa damu. Basi sasa nikazisikia kelele za wafuasi wa yule bwana wakati mwili wake ukitua ardhini na uko damu zilikuwa zinaendelea tu kumwagika sakafuni mithili ya bomba la mafuta lililokuwa limefunguliwa. Ili tu kunyanyuka kinywa changu kutazama ilikuwaje mpaka wakazitoa zile kelele hizo wakati niliwagandisha. Ndipo nikalipokea panga lililokuwa limerushwa kwa kasi kutua juu ya paji langu la uso. Nikaenda moja kwa moja chini chali, panga hilo likiwa bado tu limeganda kwenye paji la uso wangu na damu zilikuwa zinatoka. Damu ndizo pekee zilizokuwa zinasambaa hadi zingine zikashuka kwenye macho yangu. Niliyafumba macho yangu mara baada ya kuona kasi ya damu hizo kuelekea machoni ilikuwa ni kubwa kuliko kawaida. Bado wale viumbe niliwasikia wakiwa wanaendeleza tu fujo zao na kwa hatua zao zilikuwa zinasikika ardhini. Pale pale nikawahi kufunua ule ukurasa ambao kidole changu kimoja cha mkono wangu uliokuwa umeendelea kushikilia kitabu hicho nilikuwa nimekiweka juu ya ile kurasa kusudi nisiweze kuipoteza. Neno Asamadu halikukata kabisa kichwani mwangu, hata zile kelele zilikoma kabisa. Ukimya wa hali ya juu ndio ulitawala masikio yangu. Nikaliachia lile panga mkononi mwangu na kisha kuleta mkono ule kwenye macho yangu, nikaanza kupangusa ile damu ambayo ilikuwa kwenye macho yangu. Nilipata nafasi ya kuona. Niliwaona wale viumbe wakiwa wamesimama ndedi na ukweli kwa meganda, vinywa vyao vikiwa wazi kabisa. Sura zao zilikuwa zenye hasira kali kweli kweli. Walikuwa wameganda pale ambapo alikuwa amedondokea kiongozi wao. Nilianza kuhangaika kuliondoa panga kwenye paji la uso wangu, lakini nikashindwa kabisa mara baada ya kuyahisi maumivu makali na uko damu nazo zilizokuwa zimekwisha kukauka kuanza kuchirizika tena. Nikaliacha panga pale pale, nikaanza harakati za kunyanyuka na huku nilikuwa makini na kile kitabu ili kisije kikajifunga ule ukurasa nambari 10 tena ukanipotea. Nilifanikiwa kusimama na ule upanga pia ulikuwa mkononi mwangu, na huku nikiwa kama niliyechanganyikiwa nikaanza kujisogeza waliposimama wale mazombi. Nilipofika pale hakukuwa na la kuuliza zaidi ya kuziondoa tu shingo zao. Nilifanya vile na huku neno Asamadu likianza kabla ya panga kudondosha kichwa cha yeyote ule. Cha ajabu ni kwamba kila ambaye nilikuwa namtulisha panga hilo katika shingo yake, badala ya kudondoka alikuwa anamong'onyeka na kupepea hewani mithili ya vumbi la mkaa. Basi kazi yangu ilikuwa ni hiyo tu, huku kile kitabu kilikuwa kinaendelea kuwa wazi kabisa kwenye mkono wangu mwingine. Nilifanikiwa kuondosha nusu ya viumbe wale wote, lakini mwili nikausikia ukigoma kabisa kuendelea na zoezi hilo. Kumbuka kwamba nilikuwa na mguu mmoja muda huu na panga bado lilikuwa linaendelea kuwa kichwani mwangu muda ule pia. Nikainua macho yangu na kisha kuyatazama madubosha yale, bado yalikuwa yameendelea kuganda na huku alikuwa anaonekana kuwa na hasira mno, na pengine angepata nafasi ya kuniadhibu basi asingeniacha salama kabisa. Ujasiri ukanivaa na kuamua kujikaza ili niwamalize wote.
Kama ni kufa basi nife kishujaa kuliko kuiacha dhamana hiyo katika dunia hii iliyokuwa na amani. Niliendeleza tu kuwasharanga mapanga na huko neno Asamadu likiwa haliganduki kabisa mdomoni mwangu. Kadri ambavyo nilikuwa nikicharanga mapanga shingo zao, hali iliendelea tu kwa vile vile bila kubadilika. Kila ambaye nilikuwa nikiondosha shingo yake alipeperushwa kama moshi wa mkaa na kupotelea hewani bila kuacha hata baki lake kwenye ardhi. Niliendelea tu kufanya vile mpaka na kuja kuwamaliza wote, sio chini ya lisali moja na nusu nilikuwa nimepoteza. Niligeuka kule nyuma ambako nilikuwa nimetokea. Kulikuwa ni mbali mno, maana gari ambayo tulikuwa tumekuja nalo lilikuwa linaonekana kwa mbali kweli kweli. Cha ajabu na cha kushangaza ni kwamba licha ya damu zile za vyombo wale kuruka juu kadri ambavyo nilikuwa naondosha shingo zao, ardhi ilikuwa ni safi kabisa bila kubakiwa na hata wekundu wowote walioashiria damu hizo. Pale pale nikaanza kuhisi kizunguzungu ambacho nilianza kuhisi kichwa changu ni kizito na hata maumivu ya lile panga kichwani mwangu sasa nilikuwa nayasikia maradufu kabisa. Nilishindwa kuendelea. Nikajipigisha goti ardhini na kisha nikitwetwa kwa nguvu. Nilikuwa nimechoka balaa muda ule na hisia za kuishiwa nguvu zilianza kuninyemelea. Pale pale nikahisi hisia za kujikaza zikininyemelea mara baada ya kukumbuka kwamba Maua nilikuwa sijamuona. Maua, niliita vile kama mlevi na wala sauti isiweze kabisa kufika hata mbali. Sasa hata nguvu zangu ndizo zilikuwa zinaenda ukingoni kabisa. Kichwa nilikiona ni kizito. Nilikuwa nahisi kwamba kilikuwa kinaelemea kabisa shingo yangu. Nikajikuta nilikuwa na yumba yumba tayari kwa kuelekea ardhini. Hatimaye kikatua ardhini kabisa. Paji la uso wangu nikalilaza ardhini likilamba mchanga mithili ya mtu anayesujudu. Kabla hata sijatulia vizuri nikasikia kitu kizito kweli kweli kikitua katika kiuno changu. Maumivu hayo yalitembea kwa kasi kwenye uti wangu wa mgongo na kutua shingoni. Nilikinyanyua kichwa changu na huko nilikuwa naendelea tu kuyapokea maumivu yale nikiwa nageuka nyuma kwa shida mno. Nilitoa macho nisiamini kabisa niliyekuwa nikimwona mbele yangu wakati ule. Maua, niliita vile kwa sauti ambayo ilikuwa inatoka kivivu mara baada ya kumwona Maua akiwa si tena yule Maua ambaye nilikuwa nimemzoea. Alikuwa ametapakaliwa na damu mwili mzima na huko mavazi yake yalikuwa yameshanika shanika kweli kweli. Hata sikupata tena nafasi ya kuendelea kumkagua vizuri. Macho yangu yalikosa kabisa nuru na kujikuta niko na fumba kabla ya kupoteza fahamu pale pale. Hali fulani ya ubaridi pamoja na mvumio wa masikio yangu mithili ya mtu aliyedungwa na sindano aina ya chloroquine vikasababisha niyafumbe macho yangu. Nilikunja uso wangu na nilikuwa naangaza macho yangu huko na kule kutambua mazingira gani ambayo nilikuwepo muda ule. Ndipo sasa nikaja kutambua kwamba niko ndani ya chumba cha hospitali na tena ilikuwa ndani ya wodi ya watu waliokuwa na magonjwa serious ya mifupa. Mifupa? Nilijiuliza vile kwa sauti fulani ambayo ilikuwa nagoma kabisa kutoka kama ambavyo nilikuwa nimekusudia. Nilipotaka kujigandisha kunyanyuka ndipo nilipogundua kwamba siwezi kabisa kufanya lolote. Uti wa mgongo wangu haukuwa na mawasiliano yoyote yale. Mara masikio yangu yalizipokea sauti kutoka mlango wa chumba hicho, watu wawili wakiwa wanajadili jambo. Ilikuwa ni mara baada ya mlango ule kufunguliwa. Hivi daktari, umeshafikiria ni maumivu kiasi gani ambayo anayapata mwenzetu? Ni kweli natambua, lakini hilo ambalo nataka wewe kwa nchi yetu haijaamuliwa. Lakini pia ni dhambi kubwa sana kwa Mungu. Tuache tu mwenyewe muomba afanye maajabu yake basi. Mkumbuka, hebu fikiria bwana, yule ni mwenzetu, kila siku tukiingia yeye analalamika tu, analalamika naumia. Kuzinduka kwake azinduke zaidi ya kupiga makelele tu. Kwa nini tusimchome sindano ya sumu akaenda kupumzika kuliko mateso hayo ambayo alikuwa anayapata? Ni mwaka wa 5 sasa hivi, hali iko vile vile. Namba zaidi hana hata ndugu ambaye aliyebakia. Inauma sana dokta, tena mie ndio naumia zaidi kila nikiingia ndani ya chumba hicho. Fanya maamuzi dokta bwana, usisubiri maamuzi ya mganga mkuu, sawa? Hapana, siwezi kabisa. Dr. Isaac ni rafiki yangu kabisa mimi. Siwezi kulazimisha afya wakati bado mapigo ya moyo wake yanaenda sawa kabisa. Nilishtuka sana mara baada ya kusikia maongezi hayo. Niligundua kwamba kumbe aliyekuwa anazungumziwa sio mwingine bali nilikuwa ni mimi mwenyewe. Nikaanza kujitengesha na huko nilikuwa naita. Maskini sauti ilikuwa ni ndogo, lakini pia sikuweza kabisa kujitengesha. Yaani mwili wangu ulikuwa ni mwili wangu kwa jina tu, lakini kwa vitendo haukuwa ni mwili wangu kabisa. Pamoja na kushindwa kabisa kujitengesha huko, lakini pia hata kuinyanyua mikono yangu kuileta kwenye paji langu la uso ambalo lilikuwa likitambaliwa na miwasho, nilikuwa nashindwa kabisa. Nilizisikia hatua za dokta akiwa anaingia ndani na huku alikuwa anatamka kauli ambayo hii ilitoa vyema kabisa katika masikio yangu. Na nikiona amekufa, basi jua kwamba mimi nitakuwa ni mtu wa kwanza kabisa kukushtaki mahakamani wewe. Alizungumza pale dokta na kisha alizama ndani humo. Nilimwona akiwa anachukua gloves na kisha kuzivalisha kwenye viganja vyake vya mikono.
Hapa ndipo sasa nilipotambua kwamba kumbe huyu alikuwa ni Dr. Sadiki Mkumbukwa. Machozi yalianza kunibubujika alipogeuza uso wake kunitazama nilipokuwa nimejilaza mimi. Nilimwona akiwa anashangaa kweli kweli kabla ya kulitaja jina langu. Isaac, aliita vile na kisha kunisogelea. Isaac, vipi, unaendeleaje? Mimi nilikuwa nalia tu muda wote wakati alikuwa anazungumza vile. Hapana, usilie Isaac. Alianza kuniondoa hofu na kunipatia maneno matamu. Mara baada ya muda nilinyamaza na ukimya ulitawala, na aliyekuwa wa kwanza kuondosha ukimya ule alikuwa ni Dr. Mkumbukwa mwenyewe ambaye huyu aliniachia swali. Dokta, unakumbuka ilikuwaje? Aliuliza vile na huku alikuwa anatazama usoni. Nikajikoza kabla ya kuendelea kuanza kuzungumza. Hata sijui ni kitu gani ambacho kilinitokea dokta. Kwani nyinyi mliniokotea wapi? Ya mimi sifahamu, maana nilipigwa tu simu na Dr. Mtandika, sijui utakuwa unamkumbuka. Nilitikisa kichwa kukataa kwamba nilikuwa simkumbuki. Yule dokta ambaye alikuwaga kule kitengo cha mionzi pamoja na yule dogo Shabani yule aliendelea kuelekeza vile mara baada ya kuonyesha kwamba nilikuwa namkumbuka hivi. Alinipigia simu na kisha kutuambia kwamba umeokotwa huko Boga ukiwa hujielewi kabisa. Damu tu ndio ilikuwa ni manukato ambayo walikuwa wananukisha mwili wako. Ndipo sasa tulifika hospitali na kisha kukuchukua. Tulikuleta hapa. Si ulikuwa shambani kule Boga wewe? Nilipotezea swali hilo, badala yake nikajikuta nilikuwa namtwanga swali pia ambalo hili nilikuwa nimeliandaa mimi nikiwa nahitaji majibu pia. Na nipo hapa kwa siku ngapi? Siku? Unauliza kwamba uko hapa kwa siku ngapi? Ni mwaka wa 5 sasa hivi. Mwaka wa 5? Ndio. Yaani leo hii hapa kukusikia kwamba unazungumza hata hivyo kwa uchache ni miujiza ya Mwenyezi Mungu kabisa. Kila mmoja alikukatia tamaa kabisa katika maisha yako wewe isipokuwa mimi tu. Ndio hivyo sasa ulikuwa katika koma mwaka wa 5 sasa hivi. Nilitazama juu na huko nisielewe kabisa kile ambacho Dr. Mkumbukwa alikuwa anazungumza. Yeye mwenyewe nilikuwa najiona hapo nimelala kama muda mchache tu. Halafu ananiambia kwamba eti nimelala miaka 5. Nilishusha pumzi kwa nguvu kweli kweli. Wakati nilikuwa naichezesha sehemu ya juu ya paji langu la uso, ndipo sasa nikakutana na kitu kigumu kigumu hivi. Na hiki kwenye paji langu la uso ni kitu gani? Nikamtupia swali Dr. Mkumbukwa ambaye alikuwa bado tu anatazama. Ni kovu la mshono hilo, maana ulikutwa na kidonda kikubwa sana kilichochimba ndani kabisa. Hapo ndipo sasa kumbukumbu zangu kuhusu ile tukio la kurushiwa panga na wale mazombi likanijia. Nikajikuta niko namkumbuka Maua ambaye huyu naye pia alikuwa ni mtu wa mwisho kabisa kumuona kabla ya kupoteza fahamu. Maua yuko wapi? Nadhani katika madaktari wachache waliopitiwa na wale viumbe wa ajabu waliovamia hapa hospitali yetu na kupoteza uhai, basi naye alikuwepo. Japo maiti yake hatujawahi kabisa kuiona, lakini halituzuii kuamini hivyo, kwa sababu pia kuna maiti nyingi zilikuwa zitambuliki kabisa sura. Mwaka wa 5 sasa hivi hajaonekana Maua. Ni wazi kabisa naye alikuwa ni mojawapo wa maiti zile ambazo zilikuwa hazifahamiki mara baada ya kuvamiwa na viumbe. Nilibaki tu kimya mara baada ya maelezo hayo, na huku siri yangu ikibaki katika moyo wangu kwamba Maua nilikuwa naamini kabisa kwamba hajafariki, bali alibadilika na kuwa binadamu wa ajabu. Basi miezi 5 baadaye nilipata nafuu ya kuchezesha viungo vyangu vya mwili, hasa mikono. Kiuno kilikuwa hakina tena faida kwangu. Nilikuwa nahisi kwamba ni kutokana na ule mshindo wa Maua niliopokea kiunoni hapo. Kwa hivyo mawasiliano kuanzia kiunoni kushuka chini yalinipotea kabisa. Sio bwana mkubwa wangu mwenye sifa ya kuning'inia wala mguu wangu mmoja uliobakia. Vyote vilikuwa vimebaki jina tu. Maisha yangu yakawa ni ya kwenye baiskeli tu, ambayo hii kutokana na mchango wangu kwa taifa nilifanikiwa kukabidhiwa msaidizi wa kunisaidia. Lakini kuhusu makazi, nilikuwa nikiishi ndani ya nyumba ya Dr. Mkumbukwa. Sikuweza tena kufanya kazi na badala yake nilibaki kwa mshauri wa mambo ya kimaabara, na huku serikali ilikuwa inanipatia nusu ya mshahara ambao nilikuwa naupata awali. Hapo ndipo sasa nikapata wazo la kumtafuta Bwana Hans Marcelin ili kusudi afikishe simulizi hii kwa jamii mara baada ya kuisikiliza simulizi moja ya Nyumba ya Wafu huko YouTube ya Simulizi Mix iliyoandikwa na yeye Hans na kisha kusimuliwa na kijana Felix Mwenda, ambayo kwa mara ya kwanza kabisa nilisikia kutokea kwa watoto wa Dr. Mkumbukwa ambao hawa kwa Simulizi Mix huambi kitu kabisa. Wakati watoto wengine wanatumia weekend kwenda kutembea kwenye beach na sehemu mbalimbali, lakini hawa watoto wa Dr. Mkumbukwa weekend yao yote wanamalizia huko YouTube ya Simulizi Mix, na huko na mimi nilikuwa nashinda nao sebuleni kutwa nzima. Watoto hawa wawili wa kike ambao walipishana kwa kidato kimoja, yaani mkubwa akiwa kidato cha 4 na mwingine anayefuatia akiwa kidato cha 3, walikuwa ndio sababu ya mimi kuifuatilia Simulizi Mix, Hadi sasa nilipopata nafasi ya kukutana na Bwana Hansi Marcelin. Watoto hawa huwa wanasema kwamba sababu pekee ambayo inawafanya wazipende simulizi za Simulizi Mix ni kwamba zinawaburudisha, zinawafundisha maisha, namna ya kuishi na watu pia. Mpaka hapa tumefika mwisho kabisa wa kisa hiki cha kweli kilichomtokea Bwana Isaac Mtutunzi Bina Mkajolo. Mtunzi anaitwa Hansi Marcelin kutoka hapa Simulizi Mix. Mimi naitwa Felix pia kutoka hapa Simulizi Mix. Nambari zetu za simu ni 0677 062 012.